Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Francisko akizungumza na vijana huko Venice. Baba Mtakatifu Francisko alikutana Jumapili asubuhi na vijana huko Venice katika uwanja ulioko mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Maria wa Afya Bora. Mkutano huo uliashiria tukio la tatu la ziara yake ya kichungaji ya siku moja katika jiji la kaskazini mwa Italia kwa ajili ya sanaa ya Venice Biennale. Akizungumza na vijana, Papa alikumbuka kwamba sote tumepokea zawadi kubwa ya kuwa watoto wapendwa wa Mungu na hivyo tunaitwa kushiriki furaha yake na wengine. Papa amesema, tuko hapa leo ili kugundua tena katika Bwana uzuri tulionao na kushangilia katika jina la Yesu, Mungu mchanga anayependa vijana na hutushangaza siku zote. Alitafakari juu ya vitenzi viwili vinavyoonyesha kitendo cha Bikira aliyebarikiwa Mariamu mara tu aliposikia kwamba atakuwa mama wa Mungu, akaondoka akaenda. Mungu anatuona kama watoto wa kutuinua. Ondoka, Papa Francisko alisema kwa vijana huko Venice. Ondokeni kutoka ardhini, kwa maana tumeumbwa kwa ajili ya mbingu. Inuka kutoka kwa huzuni ili kuinua macho yako juu. Inuka ili usimame mbele ya maisha, sio kuketi kwenye kochi. Jambo la kwanza ambalo kila mmoja wetu anapaswa kufanya tunapoamka kila asubuhi, aliongeza akisema, ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wetu kwa kusema sala ndogo: Mungu wangu, asante kwa uzima. Mungu wangu, nifanye nipende maisha yangu. Mungu wangu, wewe ni uzima wangu. Papa alitambua kwamba vijana lazima wapigane na hali ya kukandamiza ambayo inageuza ulimwengu wetu kuwa vivuli vya kijivu. Kwa kumalizia, Papa Francis aliwataka vijana kuunda sala rahisi kutoka moyoni na kutoa ishara ya upendo kwa mtu ambaye hawezi kujibu. Fungua moyo wako kwa Mungu, mshukuru na ukumbatie uzuri ulivyo. Penda maisha yako. Alimalizia akisema, basi nenda toka na tembea pamoja na wengine, tafuta walio peke yao, weka rangi ulimwengu kwa ubunifu wako na uchore mitaa ya maisha kwa Injili. Inuka uende. Padri Charles Kitima aeleza athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania. Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika mahojiano maalum na Radio Vatican, anasema mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania zinaendelea kusababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Hii ni pamoja na mafuriko sanjari na maporomoko ya udongo, hali ambayo inahitaji mbinu mkakati wa ujenzi wa makazi ya watu kwa kuheshimu mabonde pamoja na mikondo ya maji. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaendelea kuwatumbukiza watu wengi katika dimbwi la umaskini na magonjwa ya mlipuko. Ikolojia ya maisha ya kiroho iwahamasishe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na shauku ya kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa kufungamanisha maisha ya kiroho na utunzaji bora wa mazingira, kwa kutambua uwepo angavu wa Mungu katika kazi ya uumbaji, kwa kuonyesha moyo na ukarimu wa kujali, kwa kutambua kwamba ulimwengu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwamba huo ni mwaliko wa kujitoa sadaka kwa ajili ya matendo ya huruma kiroho na kimwili, kielelezo cha upendo na mshikamano wa undugu wa kibinadamu. Changamoto ya utunzaji bora wa mazingira haina budi kupewa kipaumbele cha pekee kama ilivyo pia katika sekta ya afya na vita sehemu mbalimbali za dunia. Wito kwa watu wote ni uongofu wa kiikolojia unaosimikwa katika uongofu wa kijumuiya ili kuleta mabadiliko endelevu na ya kudumu, mambo yanayopaswa pia kuvaliwa njuga na jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu Francisko anasema kuna haja ya kuendelea kujikita katika mchakato wa kurekebisha elimu ya ekolojia na maendeleo fungamani ya binadamu. Amesema changamoto na matatizo yanayosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinahitaji toba na uongofu wa ndani pamoja na maamuzi thabiti yanayopaswa kufanywa na kutekelezwa kwa ujasiri.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.